Mashariki. Na sasa tugeukie katika kipengele cha takwimu za wiki. Leo tunaiangalia mechi ya kesho zaidi jamani, Simba na Azam. Takwimu za wiki, fainali kesho Jumamosi Julai 4 kwa mwaka 2026, Simba watamenyana na Azam FC. Njia ya Simba kuelekea fainali Simba kilichofanya Simba kuelekea fainali katika robo fainali, Simba walicheza na TRA United ambapo Simba wenyewe waliibuka na magoli 4-0. Na kweli mlipambana. Kumbe ndio maana wanasema wataibuka na ubingwa kwa sababu wanaangalia nyuma nyuma, mbona tumefanya vizuri na safari hii hatuwezi kubaki kizembezembe tu. Haya, kwa hiyo kwenye nusu fainali Simba iliitoa Coastal Union na kutinga nusu fainali. Haya, bravo Simba. Tukigeukia sasa pale upande wa timu ya Azam kuelekea fainali, robo fainali, Azam iliibuka na goli 1 dhidi ya Mashujaa FC, goli 1-0 dhidi ya Mashujaa FC. Na kwenye nusu fainali Azam iliondoa Yanga kwa ushindi wa mabao 3-2. Haya, hapa tunaona timu zote zilifanya vizuri. Zilipambana kweli kweli. Takwimu za kuvutia kwenye hii Simba na Yanga kwenye michezo hiyo ni kwamba Simba imefunga mabao 4 katika robo fainali bila kuruhusu bao. Simba haikuruhusu bao kabisa, ila yenyewe imefunga magoli 4. Azam na yenyewe imeonyesha uimara wa safu ya ulinzi baada ya kushinda robo fainali kwa bao 1-0 kabla ya kuiondoa Yanga kwenye nusu fainali. Haya, Sali Mgaimale anasema Simba ashindwe mwenyewe. Haya, Simba umeambiwa ushindwe mwenyewe. Lakini ni kama yani kila kitu kiko sawa, kwa hiyo ushindwe wewe jamani. Haya, Abdallah Kitwana anasema jamani Abdallah, ujumbe wako umeenda wapi tena? Ujumbe wako umenikimbia. Abdallah, fanya bwana ujumbe wako uandike hapa nipite nao. Nipite nao na sisi tupate kujifunza hapo. Na imani tutapata kitu hapo Abdallah. Usitukatili kiasi hicho. Haya, huyu mwingine ni nani huyu? Ombeni anasema wanathimba, wanathimba. Kesho chagueni wenyewe. Tuzike pale pale Pamba au tusafirishe kuja huku kwa Wazaramo. Simba mmeambiwa mchague, eti mtazika pale pale au Ombeni au wasafirishe kwenda kwa Wazaramo. Hey. Haya bwana, mimi niseme nini sasa? Sina usemi, lakini naamini muda kesho utaamua. Jamani, msiongee mkamaliza, maana mechi bado haijachezwa na lolote linaweza kutokea. Haya, tukirudi sasa hapa kwenye hichi kipengele cha takwimu za wiki, tunaona kwamba takwimu za kuvutia kwa upande wa Simba wenyewe walifunga mabao 4 katika robo fainali na hawakuruhusu nyavu zao kuguswa, hawakuruhusu bao. Azam wenyewe wameonyesha uimara wa safu ya ulinzi baada ya kufanya uimara na kuonyesha uimara katika safu ya ulinzi. Hao ni Azam. Baada ya kushinda robo fainali kwa bao 1-0 kabla ya kuiondoa Yanga kwenye nusu fainali. Sawa, mchezo unaosubiriwa zaidi ni huu mchezo wa kesho, Simba na Azam. Na unajua kwa nini unasubiriwa zaidi? Ni kwa sababu Simba na Azam ni miongoni mwa zile mechi kubwa ambazo Ukizitafuta unakuja kuzikutani kwenye yale mashindano karibu yote unakuja kukuta ni hizi timu tatu ambazo ziko pale juu. Kwa hiyo ndio maana hii inaonekana ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi. Wakubwa wawili hapo juu wanapambana. Mtumbwi anasema Safu Mikidadi Isa Azam safi 3. Okay, anaitwa Sef Mikidadi Isa anasema Azam 3 safi bila. Haya, yeye anasema Azam wanawafunga Simba bao 3 tena bila. Ai, kama nawaona wana Simba jamani. Ila nyie Simba wakifungwa tena kesho. Ehe, sijui. Ombeni anasema acha niwe mzalendo kesho. Namwombea Simba ashinde hata njaa. Ombeni umeanza vizuri lakini sikutegemea ulivyomaliza. Kamaliza kwa kuweka na emoji za kucheka kabisa. Haya sasa. Ehe. Jamani, kama bado hujapiga kura hapo mjini YouTube, ni kuombe uweze kupiga kura yako. Nani ataibuka mshindi kesho kati ya Simba na Azam? Piga kura yako hapo mwisho wa kipindi. Nitapita na majibu kuona kwamba watu wengi wanaamini katika timu gani, ni Simba au ni Azam. Endelea kupiga kura yako hapo, drop comment yako hapo na mimi nitaendelea kupita nayo. Haya, tuangalie sasa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi. Mchezo unaosubiriwa zaidi inaonekana ni mchezo wa Simba na Azam, hii mechi ambayo inaenda kupigwa kesho. Hii ni fainali inayozikutanisha timu mbili zilizokuwa na kiwango kizuri kwenye mashindano haya ya CRDB Federation Cup. Na mshindi wa fainali atamaliza msimu akiwa na taji la CRDB Federation Cup. Ya, huyo mshindi sasa sie ndio tuamtaka. Tuamtaka huyo mshindi tumuone ni nani, ni Simba au ni Azam? Haya, napita na ujumbe wake Abdallah anasema Azam bingwa wa CRDB, Simba watarudi kama walivyokwenda, waje tena kutuimba.
Sikiliza Imbanasi Radio kupitia simu yako.
Aise, nyie watu wana maneno.
Mtumiaji wa simu za Android, fungua
Abdallah, imebidi nicheke kwanza ili nipate nguvu ya kuendelea kusoma. Abdallah anasema hivi, Azam bingwa wa CRDB, Simba wenyewe watarudi kama walivyokwenda, waje tena kutuimbia taarabu, maana mpira umeshawashinda wao, kilichobakia ni malalamiko. Rais Karia mitano tena na Yanga mwakani tena. Kwa hiyo Simba nyie, Abdallah anasema mmekalia malalamiko. Hii ndio ile timu niliyoambiwa inaitwa timu malalamiko. Badilikeni bwana wana Simba, punguzeni malalamiko. Anasema maneno mengi hula vitendo. Lakini ni kweli Abdallah kwa namna fulani anasema kweli. Unajua ukiongea sana inamaliza ile nguvu yako taratibu. Yaani nguvu yako inakuwa inaisha taratibu. Angalia jambo ambalo bado hujalifanya, halafu ukawa unalizungumzia sana. Yaani unapolizungumzia sana kwenye akili yako unaiaminisha akili kwamba hichi kitu tayari kimeshatokea. Kumbe kile kitu katika uhalisia wa matendo hujakifanya. Mwisho wa siku unajikuta unashindwa kabisa kufanya au umefeli kabisa. Kwa hiyo wanasema vitendo vizidi maneno, ndio maana tumepewa mdomo mmoja. Ombeni anasema madam, unaweza unasema tusiongee tukamaliza. Sasa kwa jeuri sisi kama wanayanga tunaongea na tunamaliza maneno na hamna cha kutufanya. Hey. Watu wamechachuka. Saidi Salmu anasema Simba bingwa, Azam chali.
Asante sana Said kwa ujumbe wako. Njooni bwana wanasimba. Wanasimba, lakini kwa nini hamtaki kuja kujitetea? Kwa nini mnakubali kuondoka kinyonge namna hiyo? Alafu unajua mkikaa kimya. Saidi, asante kwa kuwakilisha wanasimba. Wanasimba mkikaa kimya, yani nyie ndio mnafanya sasa watu waamini kweli nyie ni timu malalamiko. Nyie ni kweli kwamba kesho hamuibuki na ubingwa. Njooni hapa bwana, hebu njooni mjitetee. Mbona timu ya Yanga, yani wakishinda washindwe, Yanga wanakuwaga na ile, unakuta mechi imechezwa wamefungwa, yani hata kama ni magoli mangapi, lakini ukipita huko kwenye status unakuta tu wameandika, wameposti Yanga bingwa, Yanga, yani hata wawe wamefungwa wamefunga, wao Yanga bingwa. Wanasimba njoni. Ombeni amesema yeye wao kama wanayanga wanaongea wanamaliza na hakuna tutakachowafanya. Haya, utafanya nini sasa? Unaweza kumpangia mtu cha kuongea? Wakati ni ngumu sana kumpangia mtu kitu cha kuongea ilhali yeye anaona kinachofanyika. Yaani mtu anaona kabisa Salome amekaa pale anaongea kwenye mic, alafu unamwambia hapana. Usiongee hivyo, hayuko studio, hakuelewi. Yeye anaona. Haya, ombeni, ongeeni mmalize bwana. Simba jamani, mimi nawaombea ushindi tu. Mshinde kwa kweli, kesho muibuke mabingwa wa CRDB, lakini wakishinda tena Azam, da! Na basi Azam wakishinda kesho Simba, jitahidini basi muwapongeze. Yaani kwenye zile posti zenu, kwenye maneno yenu, jitahidini kuwapongeza Azam. Lakini msianze kulalamika mmedhulumiwa, mmefanywa nini. Sasa manake mkiendelea kulalamika, mkiendelea kuhuzunika, mkisema mmedhulumiwa, haibadilishi chochote kama hamtaanza kubadilika kwa vitendo. Kama hamtaanza kubadilika uko uwanjani, mtakuwa hakuna chochote mtakachobadilisha endapo mtabaki tu kulalamika. Haya, huyu anaitwa Saidi anasema lazima kombe lije Msimbazi. Mashabiki wa Azam poleni, tutawazika hapo Gombani. Ombeni. Umemsikia Saidi amesema watawazika Azam Gombani. Kwa hiyo Ombeni usitarajie bwana kwamba wataleta huko kwa Wazaramo. Wao watazika, msiba utaishia Gombani. Sawa. Hichi ni nilichokusogezea ni kile kipengele cha takwimu za wiki ambapo tunaona Simba wenyewe wanajiamini bwana, kwa sababu kwenye nusu fainali iliyopita kwenye CRDB wenyewe wanaonekana hawakuruhusu kabisa nyavu zao kuguswa. Swali ninalo kuacha nalo kwa wewe mwanasoka, swali ninalo kuacha nalo au swali ambalo tunaweza tukaendelea kujadiliana. Unadhani nani atakuwa atainua kombe la CRDB Federation Cup? Ni Simba au ni Azam? Tuendelee na hilo swali, tuendelee kujadiliana hapo. Alafu hivi kati ya Simba, Yanga pamoja na Azam, mashabiki wa Azam wanatoka wapi? Mashabiki wa Azam ni watu wengine tofauti, au mashabiki wa Azam wanatoka kwenye timu za Simba na Yanga? Au hawa mashabiki wa Azam wanatoka wapi? Mniambie, manake naona wanayanga wengi wanawatetea sana Azam, halafu Simba wanajitetea wenyewe na kuwaponda Azam. Sasa hapo nataka nijue, hebu mnipe mawazo, mniambie. Ombeni anasema kesho Azam anakuwa bingwa wa CRDB, Simba watakuwa mabingwa. Jamani Ombeni usinichekeshe kiasi cha kwamba nishindwe kuongea. Ombeni anasema hivi, anasema kesho Azam anakuwa bingwa wa CRDB, ila Simba watakuwa mabingwa wa CRDDDDDD. Hehehe. Wana Simba, Embu hizi komenti za kina Ombeni ziwape nguvu jamani, ziwape nguvu, ziwape hasira, mkafanye vizuri, mkapambane vizuri. Nacheka ila inaumiza na inasikitisha. Wanasimba, embu njooni bwana. Njooni hapa mnani, njooni mjitetee bwana. Mnakubalije comment kama hizi zinawaumiza wakati mpira wenyewe hujachezwa, wakati mazoezi mnafanya kila siku? Mashabiki wa Simba njooni, nyie ndio mnatakiwa muatie nguvu hao wachezaji wenu. Unajua kuna comment nyingine ukikutana nayo kwa namna fulani hivi inaweza, yani usipokuwa mtu imara, usipokuwa kwamba ni mtu ambaye umezoea kuambiwa maneno mabaya na watu wengine, maneno ya kukuvunja moyo, kuna maneno mengine ukikutana nayo mtu amecomment hapo, moyo unaweza ukatoka nje ya mwili alafu ukarudi baada ya muda. Yani wanasemaga ni ile kufa kwa sekunde, yani unahisi kabisa mapigo ya moyo yamesimama. Yani unawaza huyu mtu aliwaza nini kuandika ujumbe kama huu jamani, nimemkosea kitu gani kikubwa? Kwa hiyo nyie mashabiki wa Simba ndio mnatakiwa mje sasa muapprove wrong hawa. Yani mechi ya kesho si haijachezwa, watu hapa wanasema kwamba Azam watashinda. Nyie Simba njooni, semeni mtashinda. Si ndio tunaanza kwa kujinenea mema jamani, wana Simba, wana Simba mnaniangusha wana Simba. Aya, lakini wana Simba nyie mnasema hivi. Juzi wakati nikiwa kwenye kipindi asubuhi, Yanga walivyochukua ubingwa, nilikuwa nasoma, yani navaa sasa ule uhalisia kwamba mimi ni mwana Yanga nafurahia. Lakini leo Simba mimi niko hapa nawatetea, mpaka nimevaa rangi ya rangi yenu jamani, lakini hamtaki kuja hapa. Amekuja tu Saidi, nyie wengine hamtaki kuja. Alafu wengine wakishinda nikishangilia nao mnasema mimi niko upande wao. Haya, leo niko hapa nawatetea, hamtaki kujitokeza, mnataka nini? Alafu baadaye mnaanza kulalamika. Unajua sasa mnataka mfanye niamini kwamba nyie kweli ni timu malalamiko. Njoni hapa bwana, njoni tuwaambie kwamba hawa watu watulie, mechi ichezwe, Simba mtashinda, mtafanya vizuri. Kama mliweza kuwatoa wengine kwenye nusu fainali huko robo fainali, kama nyavu haikuguswa, manake si mnaenda kushinda, mna uwezo wa kufanya vizuri. Kwa nini mnakubali watu wawavunje moyo kiasi hiki? Wana Simba na nyie mmetulia jamani. Wana Simba mwaniangusha, mnani let down kwa kweli. Njooni bwana. Dakika ni 46 zikiwa zimekatika baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tugeukie sasa kipengele cha takwimu za wiki. Katika takwimu za wiki hapa tuangalie katika takwimu za wiki leo tutaangalia zaidi huko duniani. Tutaangalia zaidi huko duniani kwenye takwimu za mfungaji bora wa wiki katika kombe la dunia ambalo bado linaendelea kwa mwaka huu 2026. Kylian Mbappe bado anaonekana kuwa ni mfungaji bora wa wiki na ameendelea kung'ara baada ya kufunga mabao mawili na kufikia kileleni mwa mbio za kiatu cha dhahabu pamoja na Lionel Messi. Hawa watu wanachuana vikali kweli kweli, kila mmoja anapambana kwa nafasi yake, lakini mwisho kabisa kuja kujua ambaye ataibuka mshindi wa kiatu cha dhahabu tutajua ni nani, lakini mpaka muda huu hapa Kylian Mbappe ndo anaonekana yeye ndiye mfungaji bora. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Lionel Messi anaweza akafunga mabao mengi zaidi na akampiku Kylian Mbappe. Nani ayajuae ya kesho? Lakini kwa sasa mfungaji bora wa wiki kombe la dunia kwa mwaka huu 2026 ni Kylian Mbappe. Timu zilizofunga mabao mengi wiki hii, ni pamoja na Hispania. Timu hii imefunga mabao matatu.
Ufaransa na yenyewe imefunga mabao 3, na yenyewe Ufaransa ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao mengi. Marekani yenyewe imefunga mabao 2. Hii inashangaza kidogo. Namba ni namba tu. Yaani haya yanaonekana ni mabao mengi. Mabao 3. Yaani ukisoma kwa namba ni ndogo, lakini timu yako ifungwe hayo mabao ndio utaona ni mabao mengi. Lakini kwa namba unaona namba 3 mbona ni namba ndogo sana. Namba ni namba tu. Usajili ambao umezungumziwa zaidi ni pamoja na usajili wa Elliot Anderson kujiunga na Manchester City. Ni moja ya dili kubwa zaidi la dirisha hili la usajili. Mateus Fernandes ametua Tottenham Hotspur kwa dua kubwa. Dua imefanyika halafu yeye akatua pale. Ni usajili ambao unazungumziwa zaidi. Usajili wa Elliot Anderson pamoja na Mateus Fernandes. Hawa wanazungumziwa sana. Haya, nikipita na ujumbe wake Ombeni, yeye anasema jamani, hii vita ya Simba na Azam tuwaachie wenyewe. Hii ni vita ya wauza mandazi na wauza soda, yani chai na vitafuno. Kwa kumbe hawa wanajuana hawa watu, sisi tunakuwa tunawaingiliana. Wanasema Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Lakini nye mbona kama kuna siri ambayo imejificha hapa? Wengi mnaokuja kucomment hapa ni kama mnasema Azam ni mshindi, lakini kwenye kura hapo nikichungulia, au wanasimba wanakuja wanapiga kura na kupotea. Sawa, tuendelee hapa katika hiki kipengele cha takwimu za wiki. Tukiangalia takwimu ya kuvutia, takwimu ya kuvutia ni kwamba inaonyesha Harry Kane ndiye mchezaji mwenye mabao mengi zaidi katika mwaka wa 2026 akiwa na mabao 39 kwa klabu na timu ya taifa. Raha sana ise. Hongera sana Harry Kane. Harry Kane anaonekana bado ni mchezaji mwenye mabao mengi kwa mwaka huu wa 2026, na mabao hayo ameyafunga kwenye klabu yake anayoichezea kwa sasa pamoja na timu ya taifa lake. Huyo ni Harry Kane. Bravo Harry Kane. Swali kwako wewe shabiki, mwanafamilia wa Imba Nasi, kwako wewe mwana Simba, mwana Yanga, mwana Azam, mwana soka. Swali kwako linasema kwamba kwa maoni yako wewe, kwa mtazamo wako, vile unavyoona, vile unavyofikiria na vile unavyoamini, ni timu ipi ambacho imeonyesha kiwango bora zaidi kwa wiki hii hapa? Ni timu ipi ambayo imeonyesha kiwango bora zaidi kwa wiki hii hapa? Kwa Tanzania ni Simba au ni Azam? Halafu za uko Ulaya ni Hispania au ni Ufaransa? Basi drop comment yako hapo na sisi wengine tupate kujifunza. Dakika ni 51 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tupate mapumziko mafupi,